Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya tano ya kipindi cha Kwaresma cha mwaka C wa Kanisa. Na Jumapili zote za mwaka huu wa C wa Kanisa tumekuwa tukitembea na Mtakatifu Luka katika Injili ya Mtakatifu Luka. Lakini katika Jumapili hii ya tano tunaenda kwa Mtakatifu Yohani ambaye anatuongelea habari ambazo zinafanana kabisa na maudhui ya Mtakatifu Luka. Tukumbuke yale ambayo tumekusha sema kuhusu Mtakatifu Luka, kwa nini aliandika, ili nini, sipende kurudia kwa sababu nilikuwa nikisema karibu kila Dominika. Basi kwenye Dominika hii tukumbuke kwamba tunaenda kwa Mtakatifu Yohani, tunasoma kifungu cha sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 11, ambao wataalamu wa kibiblia wanasema hii sehemu imechukuliwa kwa Luka, ilikuwa ni ya Luka lakini imepachikwa huku kwa Yohani, kwa sababu hata staili au muundo wa kuiandika sio wa Mtakatifu Yohani, ni ule wa Mtakatifu Luka. Lakini hayo sio ya muhimu. Ya muhimu ni ujumbe ambao tunapewa Dominika hii ya tano ya kipindi cha Kwaresma mwaka C. Injili inasema hivi: Lakini Yesu akaenda kwenye mlima wa Mizeituni. Kesho yake asubuhi na mapema alikwenda tena hekaluni. Watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa anawafundisha. Basi walimu wa sheria na Mafarisayo wakamletea mwanamke mmoja aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamsimamisha katikati yao. Kisha wakamuuliza Yesu, Mwalimu, mwanamke huyu alifumaniwa katika uzinzi. Katika sheria yetu Musa aliamuru mwanamke kama huyu apigwe mawe. Basi wewe wasemaje? Walisema hivyo kumjaribu wapate kisa cha kumshtaki. Lakini Yesu akainama chini, akaandika ardhini kwa kidole. Walipozidi kumuuliza, Yesu akainuka akawaambia, mtu asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumpiga jiwe. Kisha akainama tena akawa anaandika ardhini. Waliposikia hivyo, wakaanza kutoweka mmoja mmoja, wakitangulia wazee. Yesu akabaki peke yake na yule mwanamke amesimama pale pale. Yesu alipoinuka akamuuliza huyo mwanamke, wako wapi wale watu? Je, hakuna hata mmoja aliyekuhukumu? Huyo mwanamke akamjibu, Bwana, hakuna hata mmoja. Na Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu. Nenda zako, na tangu sasa usitende dhambi tena. Wapendwa katika Kristo, kama nilivyosema mwanzoni, Injili hii ya Jumapili hii ya tano ya kipindi hiki cha Kwaresma kinatufanya tumuone Mtakatifu Luka katika maandiko haya, kwa sababu inahusu bado huruma ya Mungu. Jumapili iliyopita, ambayo Jumapili ya 4 ya kipindi cha Kwaresma, tuliona kabisa huruma ya Mungu kwa sababu tulisoma Injili ya Mtakatifu Luka sehemu ile ya Baba mwenye huruma. Baba mwenye huruma. Maana Mungu wetu ni Baba mwenye huruma, anatuhurumia sisi wa dhambi. Na leo ni kama mwendelezo wa kile tulichosikia Jumapili, ya tuseme kwamba maudhui ni yale yale, kwamba bado tuko katika dhima ya huruma ya Mungu Baba. Na katika huruma ya Mungu Baba ambayo inajidhihirisha kwa uwepo wa Yesu Kristo, kwa kuwakaribia wale wa dhambi, kula nao, kunywa nao, kuwasamehe makosa yao na kuambia wabadilike, kuonyesha jinsi gani Mungu Baba hapendi mwenye dhambi aangamie, badala yake anataka aongoke, ajirudi, arudi kwenye njia iliyo sawa ya kumwelekea Baba, yeye aliyetuumba sisi na kutuleta hapa duniani ili tumpende, tumtumikie na mwisho turudi kwake mbinguni. Katika mfano wa leo wa huyu mwanamke mzinzi, lengo kubwa ni kupigia mstari kuhusu swala zima la haki kwa upande wa Mwenyezi Mungu. Walimu wa sheria na Mafarisayo wanamleta huyu mwanamke mzinzi mbele ya Yesu ili kumjaribu. Lengo lao kubwa hasa ni kumkamata Yesu na kuweza kumshtaki labda kwa kukufuru kitu fulani au kwa kutokufuata sheria fulani. Hawana lengo la kumwadhibu mwanamke, wana lengo la kumkamata Yesu kwa sababu yeye anahubiri huruma kwa wadhambi, anawakaribisha wadhambi, anakula nao na kadhalika. Na huyu anamleta ni mdhambi, wanataka waone Yesu atasemaje, labda atapingana na sheria ya Musa au atafanyaje. Kwa hiyo lengo kuu hapa ni kumweka katika mtego Yesu Kristo. Kwa na lengo Yesu atatoa uamuzi gani katika swala hili. Katika jamii ya Kiyahudi, yani mtu akitenda dhambi au kosa alikuwa anapewa adhabu hata maradufu ya kile alichokitenda ili kumfundisha. Hiyo ndio ilikuwa aina ya haki ambayo walikuwa wanatoa Wayahudi. Mfano, umeiba, ukikutwa utapigwa sana ili usiibe tena. Kwa mfano umezini, utapigwa mawe ili usizini tena, na kweli kama ukipigwa mawe hadi kifo utazinije tena. Lakini pia ni swala la kukumbuka kwamba Waisraeli hawa walikuwa katika utoaji haki walikuwa na upendeleo, kwa sababu wanawake tu ndio walikuwa wanaonekana wakosefu sana. Wanaume wengi walikuwa wanaonekana si wakosefu. Kwenye tukio kama hili la uzinzi, ingekuwa ni kawaida kwenye masuala ya haki kuwepo na aliyekuwa anazini naye, manake huyo mwanamke angekuwa na mwanaume ambaye alikamatwa akizini naye, lakini yuko mwanamke peke yake. Ni kwa jinsi gani kuonyesha katika jamii ya Kiyahudi mwanamke alikuwa anadharaulika, anaonekana kama kiumbe asiyefaa. Ni kama alikuwa anaonekana kwamba yeye tu ndio chanzo cha dhambi, wengine hapana. Hiyo ndio ilikuwa mfumo wa haki wa Kiyahudi ulivyokuwa. Yesu analeta mfumo mpya wa haki ambao ni mfumo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe, ambao ni mfumo ambao umejikita katika swala zima la upendo, upendo kwa yule aliyetenda dhambi, alikuwa alifanya kosa, na zaidi utoaji haki ambao unampa fursa yule mtendaji kosa kubadilika na sio kumwangamiza. Kwa mfano hapa wangempiga mawe huyu mwanamke angekufa, kwa hiyo angekuwa hajapata fursa ya kubadilika, angekuwa ameangamizwa. Yesu anakuja na mfumo mpya kwamba mfumo wetu wa haki uwe ni mfumo wa kumsaidia mtu abadilike, aweze kukua, aweze kurudi katika njia sahihi na sio kumwangamiza. Hilo ni fundisho la kwanza ambalo tunalipata. La pili, analofundisha Yesu Kristo kwamba yule Mungu ambaye sisi tunaye kichwani, tuwe makini sana, si kwa ni Mungu ambaye ni wa visasi, Mungu ambaye analipiza ubaya kwa ubaya kama walivyokuwa wanafanya Wayahudi, kwamba umefanya hiki na sisi tunakufanya hiki, umeua na sisi tunakuua. So unakuwa hakuna Mungu sio mtu wa haki wa namna hiyo. Ukumbuke hata kipindi kile Kaini alivyomuua Abeli, Mungu alisema wale wake mtu atakayemgusa Kaini kwa kidole kumdhuru. Kwa maana Mungu sio Mungu wa visasi, sio Mungu wa kumwadhibu mtu kwa ubaya aliyofanya, kumfanyia ubaya mkubwa zaidi ambapo pengine utamfanya hata asiendelee kuwa na uwezekano wa kuendelea kuishi na kubadilika. Zaidi kumpa second chance ile ya kubadilika. Lengo la tatu katika mfano huu ambao tunao hapa, tunaambia Yesu baada ya kuwa amesikia hii habari kwamba huyu mwanamke tumemkamata na uzinzi na kwa sheria ya Musa inabidi achapwe mawe afe, Yesu anaandika ardhini. Kuandika ardhini kitaalimungu unamaanisha kwamba ni kitu ambacho hakidumu muda mrefu, kinafutika. Kuandika ardhini, nikiandika jina langu ardhini, ukija upepo ukapuliza vumbi au mchanga, inafutika jina langu. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaandika ardhini. Wakati anaandika ardhini, wengi wana tafsiri tofauti. Wanasema kwamba alikuwa anaandika dhambi za wale wote ambao wameshazini, wamezina kina nani na kadhalika, ndio maana wakaanza kuondoka mmoja mmoja na kadhalika. Wengine wanasema kwamba alikuwa anaandika wewe fulani mbona ulifanya hivi na hujapigwa mawe, wewe fulani ulifanya hivi mbona hujapigwa mawe na kadhalika. Lakini hapana. Swala Yesu kuandika ardhini kitaalimungu ni kwamba alichokuwa anaandika ardhini kwamba kinafutika, kwamba Mungu wetu ni wa aina hiyo, kwamba dhambi zetu ni kama anaziandika ardhini, kiasi kwamba baada ya sisi kujirudi na kuongoka zinafutika, tunaanza upya, tunakuwa viumbe wapya. Sio Mungu wa visasi. Kwa hiyo harudii tena kutuhesabia hizi dhambi ambazo zimekwishatendeka, anatupa nafasi ya kuanza upya. Hilo ni la kwanza. La pili, alipokuwa anaandika ardhini aliwapa muda wale ambao walikuwa wanamuuliza swali ili wamkamate au kumweka katika mtego la kujitafakari. Muda wa kutafakari. Ukitafakari mwenyewe kwamba huyu mtu amefanya kosa, Na katika kufanya hili kosa, kwa mfano la uzinzi, ameumiza kina nani? Ameumiza mume wake, ameumiza familia ambao familia ya mume wake na familia anayotokea, ambao wote watakuwa wameumia kwa hili tendo lake ambalo amelifanya waziwazi. Kwa hiyo tayari kuna familia ambazo zinaumia kwa tendo hili. Ukifikiria kinagaubwaga, sasa kama tayari familia zimeshaumia kwa hili tendo, wewe je, ukimuua huyu aliyefanya hilo tendo, utakuwa umefanya lipi jema? Utakuwa umezipoza zile familia au umeziongezea maumivu zaidi? Na wewe utakapochukua majukumu ya kumuua huyu kwa sababu ametenda dhambi au kwa sababu amekosea, je, wewe utakuwa haufanyi kosa ambalo amefanya pia huyu la kuwapotezea hadhi familia zake au familia ambazo anatokea? Utakuwa unafanya ubaya hata wewe. Je, utakuwa katika hali gani wewe ambao unafanya ubaya na kusababisha maumivu kwa familia za huyu binti au kwa familia za huyu mkosaji? Kwa sababu ukimuua huyu, maanake unasababisha maumivu zaidi kwa familia za mkosaji. Mkosaji alikuwa ameshasababisha tayari maumivu kwa familia yake au kwa familia ambazo ana uhusiano nazo kwa kosa alilofanya. Je, hiyo haitoshi? Bado unataka kuongeza maumivu mengine kwa kumuondoa kabisa huyu mkosaji. Ukimuondoa mkosaji, unafikiri utakuwa umewapa uweni wale walioumia kwa dhambi iliyotendeka? Sidhani. Lazima utakuwa unaumiza zaidi, pengine utakuwa unasababisha maumivu zaidi. Yesu kwa hiyo kuandika kwake chini alikuwa anawapa nafasi hao watu waweze kufikiri na kutambua kwamba hivi kweli kumwadhibu kifo huyu mwanamke tutakuwa tunajenga au tunabomoa? Kama mwanamke alikuwa ameibomoa kule familia yake na kadhalika kwa kufanya dhambi aliyoifanya, je, sisi kwa kumuua mwanamke tutakuwa tunajenga au tunabomoa? Tutakuwa tunazidi kudidimiza zile familia ambazo zimeumia kutokana na ile tendo au tutakuwa tunazibomoa? Sasa katika kufikiria, wazee huwa wanaona mbali. Hapo unakuja ule msemo kwamba anachokiona kijana akiwa juu ya mti, mzee anaweza kukiona akiwa amekaa au amelala. Wazee wanakuwa wa kwanza kuanza kuondoka mmoja mmoja, maana baada ya kufikiria vizuri ili tendo tunalofanya, tukishalifanya la kumpiga mawe na kumuua huyu mwanamke, tutakuwa tuna tofauti gani na mtu aliyefanya dhambi ya uuaji? Tutakuwa tuna tofauti gani na huyu mwanamke ambaye ametenda dhambi ambayo ni public? Tutakuwa huyu mwanamke kutenda dhambi public amesababisha maumivu kwa watu mbalimbali, na si kwa kumuua yeye, tutakuwa tumesababisha maumivu kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo tutakuwa pia hatuko sio kwamba sisi tutakuwa ni tunastahili zaidi au ni wema zaidi kupita yeye. Tutakuwa tumejichafua pia kwa kufanya kosa kama hilo. Na actually kwa kosa la kuua tungepaswa na sisi tuadhibiwe kwa kosa la kuua. Kwa hiyo wazee wa kufikiri, ule Yesu akiwa anaandika hapo chini, ni kama aliwapa huu muda wa kufikiri. Kwenye ukimya mtu anaweza kafikiri na kuamua zaidi yale maamuzi yake na kugundua kwamba hapa nilikuwa nimekosea, ngoja nirudi nyuma. Ndio maana kwa kuanzia wazee mmoja mmoja waliondoka, maana baada ya kuwa wamepata muda wa kutafakari vizuri walichokuwa wanataka kukifanya kwa yule mwanamke na uhalisia wa Mwenyezi Mungu jinsi ulivyo. Kwa hiyo basi fundisho ni hilo hapo, kwamba tunapowanyoshea wengine vidole, kidole kama ni wadhambi, ni wakosefu na kadhalika, kumbuke vingine vyote vinatuelekea sisi. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaofanya ubaya wote hawa ambao ni wabaya, tukumbuke pia sisi pia kama vile tunajihukumu ubaya huo huo, pengine hata wa kuzidi, kwa sababu tunakuwa tujafanya jema lolote kwa huyu ambaye amefanya baya, tutakuwa tumefanya pia sio ubaya kwa namna yetu. Kwa hiyo tuepuke kuhukumu watu kwa ubaya, ubaya kwa ubaya, yani kwa njia ya ubaya. Tuepuke kabisa hiyo ya ubaya. Hapa ni ubaya ubaya tu. Tuepuke sana. Tuweze kutafakari kwanza kabla ya kuchukua maamuzi, tuelewe kinagaubaga. Na zaidi lile ambalo Mungu anapigia mstari hapa ni kutuhakikishia kwamba katika mfumo wa utoaji haki wa Mwenyezi Mungu hauendani kabisa na mfumo wa utoaji haki wa sisi wanadamu. Mfumo wa utoaji haki wa Mwenyezi Mungu ni ule wa kumpa fursa aliyekosea fursa ya kutubu, kuongoka na kujirudi, sio kumwangamiza. Angali mfumo wetu sisi wa kibinadamu upo zaidi katika kuangamiza. Katika nchi zilizoendelea, kwenye mahakama zao, kwenye mahabusu yao, kwenye magereza yao, yanalenga zaidi kumsaidia mfungwa atubu, ajirudi, aongoke, aweze kuwa mtu mwema katika jamii na sio kumwangamiza. Katika nchi nyingine bado tuna mantiki ya mfumo wa utoaji haki wa kuangamiza, kwamba ametenda kosa, Utaangamia jela huko, utanyea kwenye ndoo, utakuwa unalala kwenye sakafu, tutakutesa na kadhalika. Wewe unayefanya hivyo, wewe ambao unafanya hivyo, kama ni Mkatoliki, soma vizuri kifungu hiki na ukielewe vizuri. Je, kwa kufanya hivyo unamsaidia huyo mzambi kutubu na kuongoka, au unakuwa na wewe unafanya ubaya hata mara mbili zaidi ya ubaya aliyofanya huyo mdhambi? Wewe mbele ya Mungu ni mkosaji vile vile, au unajifikiri ni mwenye haki? Yesu anataka kutuambia akiwa anaandika ardhini, tafakari, fikiri vizuri, utagundua kwamba hata wewe unayefanya huu ubaya kwa huyo aliyefanya ubaya, nawe pia unakosea, nawe pia unakosea. Kwa hiyo utu ni muhimu sana katika swala zima la utoaji haki, na tukumbuke kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma. Kile ambacho tulisikia Jumapili iliyopita ndicho kinarudiwa leo. Mungu mwenye huruma ambaye anampa mtoto wake nafasi ya pili ili aweze kubadilika, second chance, aweze kubadilika, aongoke, amrudie, amfuase. Vivyo hivyo nasi tunaalikwa katika kipindi cha Kwaresma tumrudie Mwenyezi Mungu katika makosa yetu ambayo tulikuwa tumeyafanya. Mungu anayaandika ardhini, yanafutika tunapojirudi, tunapokuwa katika himaya yake, tunaanza upya kama wana wa Mungu. Hakumbuki tuliyoyatenda nyuma, anakumbuka tunaanzia wapi kuanzia sasa na tunakoelekea ni wapi. Mungu awabariki sana na watakia Dominika njema. Tumsifu Yesu Kristo.